Na mimi sitakuwa wa kwanza kuwasaliti watumishi wa umma. Sitakuwa wa kwanza kuwasaliti watumishi wa umma. Nitahakikisha nimesimama na haki na stahiki za watumishi wa umma. Nitahakikisha nimesimama na haki na stahiki za watumishi wa umma nchini. Kwa hiyo niwaombe sana katika maeneo yetu, wale ambao bado walikuwa katika usingizi wa utendaji wa mazoea, sasa kubadilika, kwa sababu tutachukua hatua pale ambapo tutaona mtumishi unalegalega au kuna uzembe. Sitakuwa tayari kumtetea mtumishi mzembe, sitakuwa tayari. Sitakuwa tayari kumtetea mtumishi yoyote atakayekuwa mbadhirifu katika eneo lake la kazi. Sitakuwa tayari kumtetea mtumishi yoyote ambaye yeye atakuwa anajitengenezea mazingira ya rushwa katika eneo lake la kazi. Kila mmoja wetu ajitoe. Kila mmoja wetu sasa ajitoe. Lakini nitakuwa tayari kupambana na kumtetea mtumishi yoyote mwadilifu, mchapakazi. Nitakuwa tayari asubuhi, mchana na jioni. Sitakuwa tayari kumtetea mtumishi mzembe na mbadhirifu, lakini nitakuwa tayari kumtetea mtumishi yoyote mwadilifu, mzalendo, mtaifa na mchapakazi kwa taifa lake la Tanzania. Nitakuwa tayari asubuhi, mchana, jioni na usiku. Tuongeze ubunifu katika utendaji wa kazi. Tuongeze uweledi katika utendaji wa kazi. Na nilikwisha waomba wenzangu katika halmashauri zote, hasa wakurugenzi, kutenga bajeti ya mafunzo kwa watumishi wa umma. Kutenga bajeti ya mafunzo. Maana yake tutakapokuja kupitia tena kwenye ziara zetu hizi, tutajiuliza katika kila wilaya ni watumishi wangapi wamepata mafunzo, ili muwatengenezee kujiamini, muwatengeneze waweze kujiamini na waweze kuwa wabunifu katika utendaji wao wa kazi.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.